Wakati wowote klabu ya Chelsea huenda ikamtangaza kocha Mauricio Pochettino kuwa ndo mkufunzi mkuu katika klabu yao, na hiyo ni mara baada ya wao kupoteza matumaini ya kumpata kocha wa zamani wa taifa la Hispania Luis Enrique, na sasa nguvu zao imeelezwa kwamba zimeelekezwa kwa meneja wa zamani wa Paris Saint-Germain Mauricio Pochettino, ambaye pia amewahi kuifundisha Tottenham Hotspur na kuipeleka mpaka hatua ya fainali ya klabu bingwa katika bara la Ulaya. So nakumbuka ile UEFA Champions League waliingia pamoja na Liverpool katika fainali, ambapo Liverpool akawa amechukua ndoo bana we. Hatari kweli kweli. Uamuzi wa Chelsea wa kuachana na Enrique utafungua fursa mpya kwa klabu ya Tottenham Hotspur kumpata mkufunzi huyo mwenye umri wa miaka 52 kwa sasa kwa ajili ya kuchukua nafasi ya Antonio Conte. Itakumbukwa kwa sasa klabu za Chelsea pamoja na Tottenham Hotspur wapo katika mtihani mkubwa wa kupata walimu ambao watavinoa vikosi vyao. Kwa sasa Chelsea wameendelea kukumbwa na kadhia kadha wa kadha, vipigo vya hapa na pale, licha kwamba wamefanya usajili kwa fedha nyingi, lakini mambo yameendelea kuendea kombo. Todd Boehly, mmiliki wa klabu hiyo, akiendelea kuumizwa kichwa. Wakati huo huo pia Frank Lampard naye akiendelea kuugulia maumivu tu siku hadi siku, akiwaza na kuwazua anakosea wapi. Tangu kaichukua klabu pia bado mambo ni yale yale, hayajabadilika chochote, vipigo vinaendelea. Kwa upande wa Tottenham Hotspur nao pia waliamua kuachana na Antonio Conte, na hiyo ni mara baada ya kutokea sintofahamu kati ya Conte pamoja na wachezaji, akiwaambia kuwa hawajitumi, kauli ambayo ilidaiwa kwamba iliwakera ama kuwakwaza wachezaji, wakaingia katika msuguano na mwisho wa siku akawa ameamua kuondoka zake. Una mtazamo wowote? Tupe komenti yako hapo chini na sisi pia tatufikia.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.